Ajenge mahali pa kuhifadhia hiyo vyakula, sio aingie kwenye mfungo wa siku 90. Farao baadaye akaangalia akasema, kinachoweza kufanya vyote hivyo, huyu anayezalisha wazo kwa vyote vile ni mfanikishaji wa mambo. Kwa vyote vile Farao alianza kutafiti alifungwaje gerezani. Akapata taarifa kwamba alikuwa anafanya kazi kwa Potifa. Akasikia taarifa za kwamba haitaka kumbaka mke wa Potifa, kwa sababu rais hawezi akakuona una akili kubwa uko gerezani asijue kwa nini uko gerezani. Hiyo ndio ujue, hiyo ndio ujue. Baadaye akasikia alitaka kumbaka mke wa Potifa. Alikujaje kwa Potifa? Aliishije muda mrefu kwa Potifa? Anazidi kurudi nyuma, lazima alizikuta habari kwa Potifa alifanikisha mengi, akaoanisha aliyofanikisha na tuhuma ya ubakaji, akaona mema yanazidi kisingizio. Najua nimewahi kusema unasingiziwa, unasingizika kwa sababu unafanana na tukio. Kwa hiyo kwa mfano mimi hata mtu anayeweza kusema Mbarikiwa anatembea na washirika wake na watoto wake waliomo ndani, lazima ajifiche. Lazima aongeage hilo jambo yuko chooni mahali. Hawezi kuongea hadharani kwa sababu sifanani. Na kwa ukali wangu mimi nimetafutiwa skendo nyingi. Ili nitiwe hatiani nimetafutiwa skendo nyingi. Lakini kila skendo ilipotafutwa haikufanana na mimi. Unafanana na unayosingiziwa. Unafanana na unayowazia watu, na huyu ana tamaa sana ya zinaa, mbona mimi sina? Unafanana nayo. Lakini mbadala wingi wa mambo utakayofanikisha, utafuta si tu mabaya uliyowahi kufanya, hata rumors, hata mambo uliyowahi kusingiziwa, hautafanana nayo. Nina mahubiri mengi ninayoweza kuhubiri, naweza kusikia vizuri, lakini hubiri langu kuu ni moja: wewe uwe na uzima wakati wote na uwe na raha wakati wote. Na ndio maana siwezi kutoka kwenye hii kusudi. Nitakwenda kote, nitarudi hapa. Mwambie Mungu, umwambie Mungu kwa mara nyingine tena na kuomba mimi niwe kivuli cha wengi, ili wengi wapate raha kwa kusudi la mimi kupata raha. Nikiwa popote, nikiwa vyovyote, nijue nitakayesababisha raha ni mimi kwa moyo niliyokusudia, wala si kwa vitu nitakavyokuwa navyo. Nikiwa na vitu visababishe raha, nisipokuwa na vitu nisababishe raha. Mwambie Baba, uwezo huo watoka kwako na uko ndani ya maneno unayosikia mchana na usiku, na uko ndani ya maombi ninayokuitia kwa nguvu zangu zote. Mwambie Baba, hata kama nimejaribu, nimezalisha giza tu, nimezalisha mambo kuharibika, bado kama wewe ulivyoanza kuumba ulimwengu, likatokea giza na maji na kilindi kirefu cha maji, naomba unishike Bwana, nishike katika dhamira na kusudio la maneno haya ninayoyasikia, kwenye kata, kwenye mtaa, kwenye wilaya, kwenye nchi nilipo, nifanyike baraka, niwe uvuli, niwe jibu, niwe wokovu, niwe akili wa mambo yote yatakayohitaji akili. Nina haja we kila saa, hawezi
Hawezi mwingine
oh,
kunifaa.
Yesu
Yesu nakuhitaji
vivyo
hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi
niwezeshe na kujia Yesu
Yesu nakuhitaji hivyo kila saa,
vivyo niwezeshe
niwezeshe Mwokozi
na kujia